Umeketi, ninaomba usimame juu tafadhali. Kama umeketi, simama juu. Inua mkono wako juu kuelekea mbinguni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, lihimidiwe jina lako takatifu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka yote. Asante Baba yetu uliye mbinguni kwa ajili ya jioni njema leo, siku yetu ya kwanza ya kongamano letu hili Bwana la siku 7 ambalo tumekwenda kulikamilisha siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Baba, niseme nini mbele zako? Asante kwa kumleta mtumishi wako kutoka mbali Zambia kwa ajili yetu. Ninaamini kabisa Bwana umempa neno la uzima wetu, nasi tuko katika unyenyekevu mkubwa kupokea Bwana. Sema na sisi watoto wako Bwana, tuko Mungu uliye hai na kauli mbiu ya kwamba tunakwenda ku Mungu uliye hai kupokea jambo jipya, maana unakwenda kufanya jambo jipya. Asante Mungu, maana unakwenda kufanya njia pasipo na njia, unakwenda kufanya vijito vya maji jangwani. Pokea Bwana utukufu, heshima na shukurani katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakabidhi kusanyiko hili Bwana mikononi mwako, hata na wale wengine ambao Bwana hawako mahali hapo Bwana utawaleta Mungu na kuwawezesha mfalme kupokea sawa sawa na kusudi lako katika maisha yetu. Tunakiri uzima mahali hapo Bwana ndani ya siku 7 hizi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tukifunga hila zote za ule adui, hazina mamlaka, bali tunaachilia uwepo wako Mungu ukapate kutamalaki. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai tumebariki Bwana. Asante Mungu kwa sababu upo pamoja nasi na unakwenda kutenda mambo makubwa katika siku hizi 7, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Naomba usiketi tafadhali, umesimama hivyo hivyo. Haleluya. Muda wetu sio rafiki sana. Leo ni siku yetu ya kwanza, kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi vizuri kabisa. Niwashukuru Masikwaya, lakini pia waombaji wetu ambao wamekuja kutubariki. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Haleluya. Na wewe ambaye umefika, nimesema usiketi chini tafadhali, naomba usimame. Simama wewe mtoto wa Mungu tafadhali, usiketi. Haleluya. Niko kwa ajili ya kumleta mtumishi wa Mungu Charles Chirwa, Bishop Charles Chirwa from far away Zambia. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. May I take this opportunity and to bring you, man of God. Please, you're most welcome. Can you come? Hallelujah. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Piga tena makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi. Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Lakini kabla sijampa mic mtumishi wa Mungu, before I give you this mic, please, hebu tumshangilie Bishop Frank Kakobini ndani ya nyumba. Hallelujah, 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 hallelujah. Naomba nimlete basi awasalimie Bishop Kakobin, alafu atampatia kipaza sauti Bishop aweze kuendelea. Hallelujah. Nampenda sana Bishop Kakobin kwa sababu kila nikimshirikisha jambo yuko tayari kufika mahali hapo. Sema amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nilimwambia leo tuna mtafsiri, yupo leo mtafsiri wetu katika nyumba yetu hii. Atatafsiri huyo. Akichoka Bishop Kakobin atachukua. Hallelujah. Kwa Bishop Kakobin yuko kwa standby siku ya leo. Hallelujah.
Amen.
Kijana akienda vizuri atamaliza ngwe. Sema amen. Huyo ataanza kesho. Sema amen. Hallelujah. Lakini akichoka atampokea. Amen. Bishop, you greet these people and then you allow Bishop to speak.
Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nayo furaha kuhitimisha mwaka kwa kufika mahali hapa. Mungu awabariki kwa kazi njema. Bishop, Mungu akubariki kwa kazi njema pia. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko tayari kubarikiwa bila kupoteza muda. Nimkabidhi maiki mtumishi wa Mungu Bishop Chirwa. You karibuni sana. You are welcome.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you.
Asante.
Okay.
Asante
Yeah, Bishop, I want to give glory to God
Bishop, ninataka nimpe Mungu utukufu
for the gesture that he has been demonstrated by you,
kwa yale ambayo ametenda kupitia wewe
that you found it so fitting to invite me to come and minister to the people of God.
niweze kuhudumia watu wa Mungu,
And I pray for that the grace of God continues to abound upon you
na ninaomba neema ya Mungu izidi kuwa nyingi
and your wife,
na mke wako,
the church leadership,
uongozi wa kanisa
and the church at large.
na kanisa kwa ujumla,
I know there are many ministers out there
na watumishi wote
whom you could have invited to come and do ministry,
ambao ungeweza kualika kufanya huduma,
but you decided to pick me and come all over here.
ila uliamua kunichagua mimi nije hapa.
Thank you so much, Bishop.
Asante sana askofu.
Thank you.
Asante sana.
Thank you. Church, you can kindly take your seat.
Kanisa, unaweza ukaketi.
The bishop has already introduced me.
Askofu ameshanitambulisha.
This is my second time
Hii ni mara yangu ya pili
to come and do ministry here in this church.
kufanya huduma hapa katika hili kanisa,
And last time I was here in November.
na mara mwisho nilikuwa hapa mwezi wa 11.
I think that is just almost 2 months ago.
Nadhani ni kama miezi miwili tu imepita.
And let me ask all of us to turn to
Na niwaombe wote
the book of Isaiah,
fungueni Biblia zenu kwenye kitabu cha Isaya,
the book of Isaiah, chapter number 43, Isaiah 43,
Isaya 43,
Isaiah 43.
Isaya 43.
Then we'll be reading verses,
Tutakuwa tunasoma mstari,
to be precise, we are going to read verse now, on verse 19.
tutasoma tu mstari wa 19.
And however, we can also look at verse 18.
Lakini pia tunaweza tukaangalia mstari wa 18.
And the focus for today will be on verse number 19.
Na leo tutalenga kwenye mstari wa 19.
I greet you all in the wonderful name of Jesus.
Na wasalimu wote katika jina zuri la Yesu.
My wife and the family are sending greetings to you.
Mke wangu na familia yangu wanawasalimia wote,
And the church also is sending greetings.
na kanisa pia linatuma salamu zake,
My senior bishop is also sending greetings to you.
na askofu wangu mkuu anatuma salamu zake.
And we are going to read from verse number 18
Tunaenda kusoma kuanzia mstari wa 18
and we'll go through up to verse number 19.
na tupitie mpaka mstari wa 19.
The Bible reads as follows.
Biblia inasema,
Remember ye not the former things,
msiyakumbuke mambo ya kwanza,
neither consider them things of old.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Behold, I will do a new thing.
Tazama, nitatenda neno jipya.
And that is the theme for our conference. And this will also be something that we'll be looking at in 2025.
Na hicho kitakuwa kichwa cha mkutano wetu, na ndio kitu tutakuwa tunatazama mwaka 2025.
Behold, I will do a new thing.
Tazama, nitatenda neno jipya,
It shall spring forth.
sasa litachipuka.
Shall ye not know it?
Je, hamtalijua?
I will even make a way
Nitafanya njia
in the wilderness and rivers in the desert.
hata jangwani, na mito ya maji ya nyikani.
To this end, may the Lord bless the reading of his word in the name of Jesus.
Mungu abariki somo lake katika jina la Yesu.
Let us close our eyes and pray to our God.
Tufumbe macho yetu tumwombe Mungu wetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Mighty God, in the name of Jesus, we bow before you.
Mungu mkuu, katika jina la Yesu tunasujudu mbele yako, tunakuabudu, tunakupenda.
We worship you. We adore you. We want to acknowledge that right in here,
Tunataka kutambua kwamba Hapa sasa hivi uwepo wako
your presence is. In the mighty name of Jesus, we surrender to you.
katika jina la Yesu tunajiachia kwako, uwe na njia yako mwenyewe katika jina la Yesu.
Have your own way. In the mighty name of Jesus. Father and our God,
Baba yetu na Mungu wetu, niguse sasa
touch me now, even as I begin to minister to these your people,
ninavyoanza kuhudumu kwa watu wako, kanisa la jina la Yesu Kristo,
the Church of Jesus Christ. In Jesus' name, amen and amen.
katika jina la Yesu, amina na amina.
Praise the name of the Lord.
Bwana la Yesu lisifiwe.
Just look at your neighbor
Mwangalie jirani yako
and tell them you are most welcome.
alafu mwambie karibu sana, karibu sana,
You are most welcome. You are in the right place.
upo sehemu sahihi,
You are in the right place.
upo sehemu sahihi.
And here is what God
Hiki ndicho Mungu
has for us.
alichonacho kwa ajili yetu.
The focus, as it has been communicated,
Lengo limeshazungumzwa.
is look, I am doing a new thing.
Tazama nitatenda jambo jipya.
Look, I am doing a new thing.
Tazama nitatenda jambo jipya.
As we read this scripture,
Tunavyoendelea kusoma hili andiko,
there are few things that you are going to understand.
kuna vitu vichache tunaenda kuelewa.
To start with, let us look at the setting of the text.
Tuanze kwa kuangalia mazingira ya hili somo.
We need to understand at what point or at what time these words were coming in from the Lord.
Tunahitaji kujua wakati gani haya maneno yalitoka kwa Bwana.
If you were to follow the background,
Ukifuatilia mambo ya nyuma,
what you're going to understand is this,
hiki ndicho utakachokielewa,
that we have the people of God called the Israelites.
kwamba tuna watu wa Mungu wanaitwa Waisraeli,
And that these were God's own people.
na hawa walikuwa watu wa Mungu.
In fact, God declared them his own possession.
Mungu alikiri kwamba walikuwa ni mali yake,
They were a people that belonged to him.
walikuwa ni watu ambao ni wa kwake,
And in fact, they were so much advantaged by God.
walikuwa na faida kubwa sana kwa Mungu,
Because amongst all the peoples that were there on the face of the earth,
kwa sababu katika watu wote waliokuwepo duniani
God picked them and they became his own possession.
Mungu aliwaokota wakawa mali yake.
I believe this is the desire of every one of us, that we belong to God
Naamini kwamba hili ndio tamanio la kila mtu hapa,
and be called a possession of God.
tuitwe mali ya Mungu.
I don't think that it can be a good thing for one to be described as a person who belongs to the kingdom of the devil.
Sidhani kama ni kitu kizuri mtu kuitwa mtu wa ufalme wa shetani.
All of us, our desire and what has always been in us is that we belong to God.
Sisi wote tamanio letu ni kwamba tuwe mali ya Mungu.
And here now we have a people belonging to God.
Na hapa tunao watu ambao wanamilikiwa na Mungu, walichaguliwa na yeye.
They were chosen by him. They did not choose God.
Mungu hawakumchagua Mungu,
And God made them to be what he had wanted them to be like.
na Mungu akawafanya vile alivyotaka wawe.
But what we see is that along the way, they went their own way from the presence of God.
Lakini tunapoangalia kwamba njiani walienda njia yao tofauti na uwepo wa Mungu,
They began to do things that were displeasing to God.
walianza kufanya mambo ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu.
In other words, they began to worship idols.
Kwa maneno mengine, walianza kuabudu sanamu,
They began to sin against God.
walianza kutenda dhambi dhidi ya Mungu.
And as they continued sinning against God, God became so displeased.
Na walivyoendelea kutenda dhambi dhidi ya Mungu, Mungu akawa hajapendezwa nao.
He was not happy about their conduct and their character.
Mungu hakufurahishwa na tabia zao.
And what did God do now?
Na Mungu alifanya nini?
He had to send them a word.
Ilibidi awatumie neno.
He had to warn them well in advance
Alihitaji kuwaonya kabla
that if they were not going to stop the kind of life they were living,
kwamba kama hawatoacha maisha ambao wanaishi,
then God was going to send them away into exile.
na Mungu alikuwa anaenda kuwatuma utumwani.
They were going to serve a foreign nation.
Walikuwa kwenda katika nchi ya wageni,
They were going to be subjected to servitude.
Walikuwa enda kufanyika watumwa.
They were to become slaves in a foreign land.
Walikuwa wanaenda kufanyika watumwa katika nchi wa wageni.
God had to speak about these things well in advance to help them understand.
Mungu ilibidi aseme nao kabla ili waweze kujua.
But the problem that we have with the children of Israel,
Na tatizo ambalo wana wa Israeli alikuwa,
instead of turning to God,
badala ya kumgeukia Mungu,
they continued walking away from the presence of God.
waliendelea kutembea tofauti na uwepo wa Mungu.
Hallelujah, church. They continued walking away from the presence of the Lord.
Waliendelea kutembea mbali na uwepo wa Mungu.
And they developed a big chasm between God and themselves.
Kukawepo nafasi kati yao na Mungu.
And in the process, we are told that God handed them over into a foreign nation, and that was Babylon.
Na katika huo mchakato Mungu akawapeleka katika nchi ya wageni.
Amen, church?
Amen kanisa.
Amen, church.
Amina kanisa.
And as they were handed over and became slaves in Babylon,
Na walipopelekwa huko wakawa watumwa Babiloni.
but before they could go out there to serve as slaves,
Wakaenda kule kama watumwa.
God told them well in advance.
Mungu aliwaambia kabla,
He told them that they were going to serve as slaves for 70 years.
walikuwa wanaenda kutumika kama watumwa kwa miaka 70.
And remember, God proclaimed these years, these things probably 150 years ahead of the events.
Mungu alitangaza haya mambo miaka 150 mbele yao.
And now what we see is that they were in a foreign land.
Na tunachokiona sasa, walikuwa katika nchi ya wageni.
They were serving as slaves because of their own sin against their God.
Walikuwa wanatumika kama watumwa kwa sababu ya dhambi zao dhidi ya Mungu wao.
And as they were serving as slaves there,
Na walivyokuwa wanatumika kama watumwa huko,
the Bible tells us God had decreed that until they pay their sin to the fullness, to the maximum level,
Biblia inatuambia Mungu alikuwa ametangaza mpaka walipie gharama ya dhambi zao mpaka mwisho.
that is the time when God would deliver them.
Ndio muda ambao Mungu angeweza kuwakomboa.
Hallelujah. They needed to pay for the penalty of their sin against God.
Haleluya. Walihitaji kulipa gharama ya dhambi yao dhidi ya Mungu wao.
And according to the calendar of God, they were going to do so for 70 years.
Na kulingana na walikuwa wanaenda kufanya hivyo kwa bini.
That was quite a long time indeed.
Ulikuwa ni muda mrefu sana.
Because I believe a child that is born today,
Kwa sababu naamini mtoto anayezaliwa leo
70 years later, would have grown up into an adult.
miaka 70 ijayo ameshakuwa mtu mzima.
He would have become a parent and even a grandfather, if it is a maybe grandparents.
Ameshakuwa mzazi na amekuwa babu.
Now, you'd imagine that kind of a period.
Au siwezi kufikiria kipindi kama hicho.
Probably we should be talking of around maybe 2-3 generations in our time.
Tunatakiwa tuwe tunazungumzia angalau vizazi vitatu vya wakati wetu.
So they were subjected to that kind of suffering for 70 years.
Walitumikishwa aina hayo ya maisha kwa miaka 70.
They were very much oppressed. They were oppressed in the Babylonian captivity.
Waliteswa sana. Waliteswa sana huko Babylon.
And now they lost hope.
Wakapoteza matumaini.
They began to experience pain.
Wakaanza kupitia maumivu.
Their hearts were broken.
Mioyo yao ikavunjika.
They had no peace anymore.
Hawakuwa na amani tena.
They could not express themselves fully.
Walikuwa hawawezi kuonyesha nini wanachokipitia.
It was during this kind of an experience that now God comes up with a promise.
Ni kupitia kipindi hiki Mungu anakuja na ahadi.
He comes with an encouragement.
Anakuja na kuwatia moyo.
And what kind of encouragement is this?
Na ni aina gani ya kutia moyo?
The Bible here has told us God knows what is ahead of them.
Biblia hapa imetuambia Mungu anajua nini kilichopo mbele yao.
And I want to speak in your life right now that God knows what is ahead of your life.
Na nataka nitamke juu ya maisha yako. Mungu anajua kilichopo mbele ya maisha yako.
God has already determined what is in your future.
Mungu ameshapanga kilichopo kwenye kesho yako.
Because your future is in the hands of the Lord Almighty.
Kwa sababu kesho yako ipo ndani ya mikono ya Mungu.
Your future is being shaped by God.
Kesho yako inaumbwa na Mungu.
So he understands fully what your future holds.
Kwa anajua nini kilichopo kwenye kesho yako.
That even in your pain,
Hata wakati kupitia maumivu yako,
during the time of your weeping, God brings this message as he did to his people, the Israelites.
wakati wa kulia, Mungu analeta huu ujumbe kama alivyowaletea wana wa Israeli.
He tells them and he says, this kind of experience that you have been going through, it will be a thing of the past.
Anawaambia aina haya ya mapito mliopitia itakuwa ni kitu cha mpito.
The experience that you have had will be a thing of the past.
Mapito uliyokuwa nayo itakuwa ni kitu cha kupita.
Because I know the thought that I have towards you.
Maana najua mawazo nilionayo kwako.
God is speaking right now.
Mungu anaongea sasa hivi
For I know the thoughts that I have towards you.
kwamba ninajua mawazo ninayokuwazia.
The thoughts that I have towards you is to do a new thing.
Mawazo nilionayo kwako ni mawazo ya kufanya jambo jipya.
The kind of life that you'll have been subjected to shall someday become of the past.
Maisha ambayo umeyapitia imekuwa ni jambo la kupita.
Because what I know and what I declare is that I will do a new thing in your life.
Kwa sababu ninachokijua na ninachokitamka ni kwamba nitafanya jambo jipya kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And God is saying, I will do a new thing in your life.
Na Mungu anasema nitafanya jambo jipya katika maisha yako.
You could have gone through it in 2024
Ungeweza kupitia mwaka 2025
and even the previous years.
na hata miaka iliyopita.
But God has a message for you.
Lakini Mungu ana ujumbe kwako.
God promises something to you.
Mungu anaahidi kitu kwako.
And he's saying, as 2024 closes down, as 2024 comes to an end, I know what I'm going to do for you.
Mwaka 2024, mwaka 2024 inapofikia mwisho, ninajua ninachoweza kukufanyia.
I will do a new thing in 2025.
Nitatenda jambo jipya mwaka 2025.
Hallelujah.
Haleluya.
You might have wept and wept and wept.
Unaweza kawa umelia na kulia na kulia, ni sawa.
Yes, it is okay. You might have mourned and mourned. You might have cried and cried.
Unaweza kawa umeomboleza na kulia na kulia, ndio ni sawa.
Yes, it is okay. But I want to speak to you right now that as the year closes, God is speaking to you and is saying, I know the thoughts that I have.
Ninataka kuongea na wewe sasa kwamba mwaka unavyoisha, Mungu anaongea na wewe na anasema ninajua mawazo nilionayo, ni mawazo nilionayo, nitatenda jambo jipya katika maisha yako.
They are thoughts that I do a new thing in your life. God is saying, for I know that I'm about to do a new thing even for this church.
Mungu anasema kwamba ninajua zamani nitafanya jambo jipya hata katika hatua hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When God says he wants to do a new thing,
Mungu anaposema kwamba anataka kutenda jambo jipya, anamaanisha
he means it. And take him by what he has declared.
nachukulia kile alichokitamka.
Remember, when God speaks out something, in the mind of God, it has already been done.
Kumbuka Mungu anaposema kitu katika mawazo ya Mungu kimeshafanyika, kimeshatendeka.
Hallelujah. In the mind of God, it has already been done.
Katika akili ya Mungu kimeshatendeka.
I want to help you to understand this.
Nataka nikusaidie kuelewa.
As you read in Genesis, chapter number 1, chapter number 1, and verse number 28.
Unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 sura ya kwanza mstari wa 28,
God made the pronouncements of mankind.
Mungu alitamka.
Hallelujah. And what are those pronouncements?
Na ni matamko gani hayo?
What you're going to find out from there is that God is saying this.
Tutagundua kwamba Mungu anasema hivi,
He blesses man.
anambariki mwanadamu.
And how does God bless man?
Na Mungu anambarikije mwanadamu?
He gives him all the potential within man.
Anampa kitu ambacho anaweza kufanya.
He releases all the blessings over his life.
Anaachia zile baraka juu ya maisha yake.
That's what you're going to understand there.
Hicho ndo nachoenda kuelewa hapo, kwamba Mungu anachosema sasa hivi,
And this is what now he says. Because of this what I have done, you will be able to overcome your enemy.
kwa sababu ya kile nilichokifanya utakuwa na uwezo kuwashinda adui zako.
How are you going to do that? I have given you authority and power.
Utafanyaje hivyo? Nimekupa mamlaka na nguvu,
You were going to subdue.
unaenda kuwashinda, unaenda kutawala.
You are going to rule over. And even as 2025 is coming, God here is saying, forget about The former things that you have gone through.
Na unapoingia mwaka 2025, Mungu anasema Sahau mambo uliyoyapitia,
For he has already pronounced a blessing over your life.
kwa sababu tayari ameshatamka baraka juu ya maisha yako, na ni hii baraka unayohitaji sasa ili uweze kuelewa
And it is this blessing that you need now to begin to understand what the mind of God is concerning your life.
kwamba akili ya Mungu ni nini juu ya maisha yako.
Hallelujah. And God is saying, I will do a new thing for you.
Haleluya. Na Mungu anasema nitatenda jambo jipya kwa ajili yako.
Tell your neighbor, look at them, tell your neighbor.
Mwangalie jirani yako,
And say, my neighbor, in 2025, God is going to do a new thing in this church.
mwambie jirani yangu, mwaka 2025 Mungu anaenda kutenda jambo jipya ndani ya hili kanisa.
In 2025, God is going to manifest in a new way in this church.
Mwaka 2025 Mungu anaenda kujidhihirisha kwa njia mpya ndani ya hili kanisa.
In 2025, there shall be the new overflow of God's anointing in this church.
Mwaka 2025 kutakuwepo na jambo jipya, upako wa Mungu ndani ya hili kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at your neighbor, tell them. Say, my neighbor, 2025, I am ready for it.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, 2025 nipo tayari kwa ajili yako.
I am ready for 2025 because God is promising me that He's going to do a new thing in my life.
Nipo tayari kwa ajili ya 2025 kwa sababu Mungu ananiahidi anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yangu.
In 2025, God is going to do a new thing in my family.
Mwaka 2025 Mungu anaenda kutenda jambo jipya katika familia yangu.
I know what God is capable to do.
Ninajua kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya
What He has promised, He shall surely fulfill it in your life.
kile alichoahidi kitatimia katika maisha yako.
In the name of Jesus, you better believe the word of God and get aligned to Him.
Katika jina la Yesu. Unatakiwa uamini hilo neno na uende naye sawa,
Then God shall do a wonder in your life in the name of Jesus.
kwamba Mungu atatenda muujiza katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know the problem that has been there?
Unajua tatizo lililokuwepo?
The problem is not with God.
Tatizo halipo kwa Mungu.
The problem has been with man.
Tatizo lipo kwa mwanadamu.
God has made a promise.
Mungu ametoa ahadi, na Mungu anapotamka kinasimama.
And when God declares it, it stands. Hallelujah. Now, what is the problem of man?
Sasa tatizo la mwanadamu ni nini?
And this is why God is saying, I want to do a new thing in your life over this church.
Mungu anasema nataka kutenda jambo jipya katika maisha yako ndani ya hili kanisa.
Get me clearly. The problem that has been there is this.
Nielewe vizuri. Tatizo lililokuwepo ni hili hapa.
Let us quickly go to the book of Matthew.
Kwa haraka twende kwenye kitabu cha Mathayo.
The book of Matthew.
Kitabu cha Mathayo,
Matthew chapter number 9 and verse number 17.
Mathayo 9 mstari wa 17.
I want to show the problem that is there.
Nataka nikuonyeshe tatizo lililopo.
The Bible says, neither do men put new wine
Biblia inasema wala watu hawatii divai mpya
into old bottles,
katika viriba vikuukuu,
else the bottles break,
vile viriba hupasuka,
and the wine runneth out, and the bottles perish.
divai ikamwagika na viriba vikaharibika.
But they put wine into new bottles, and both are preserved.
Bali hutia divai mpya katika viriba mpya, vikahifadhika vyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Inasmuch as God is promising to do a new thing, the question that needs answers here is this: how prepared are you?
Pamoja na kwamba Mungu anaahidi kutenda jambo jipya, swali linalohitaji majibu ni hili hapa: umejiandaaje?
Because Jesus is saying, you cannot put new wine in an old sack.
Kwa sababu Yesu anasema hauwezi kuweka divai mpya katika viriba vikuukuu.
You cannot put wine in an old bottle.
Huwezi ukaweka divai mpya katika chupa ya zamani.
You cannot put new wine in an old container, because there will be a problem in that container.
Huwezi ukaweka divai mpya katika chombo cha zamani, kwa sababu ile divai itakuwa tatizo kwenye kile chombo.
Hallelujah. New things can only be contained by those that have been made new by God.
Vitu vipya vinaweza tu kubebwa na vyombo vipya vikiwa vimeandaliwa na Mungu.
Hallelujah. In other words, what I'm trying to say here is this.
Haleluya. Kwa maneno mengine, ninachojaribu kusema ni kwamba
There must be a preparation of
lazima kuwepo na maandalizi.
Sorry for that breakdown.
Samahani,
Thank you. So what I was saying is this.
nilichokuwa nasema ni kwamba
God wants to prepare a container.
Mungu anataka kuandaa chombo
And you are that container.
na wewe ni hicho chombo.
God wants a vessel that he can use as he begins to do a new thing.
Mungu anataka chombo ambacho anaweza kutumia anapoanza kufanya jambo jipya.
You cannot be ready to receive a new thing whilst you are still living in the past.
Huwezi ukawa tayari kupokea jambo jipya ukiwa unaishi katika maisha ya zamani.
Are we together, church? We have had some problems.
Tuko pamoja kanisa? Tulikuwa na matatizo.
When a new thing is released, people that haven't been prepared by God, they cannot understand that new thing.
Jambo jipya linapoachiwa, watu ambao hawajaandaliwa na Mungu hawawezi kuelewa hilo jambo jipya.
And because they cannot understand the new thing that God is doing, then they will not be in a position to appreciate it.
Na kwa sababu hawawezi wakaelewa jambo jipya ambalo Mungu anafanya, hawatakuwa katika nafasi ya kushukuru kwa ajili ya hilo jambo.
The other problem that we have had,
Hiyo nafasi iliyokuwa nayo, tatizo tuliokuwa nalo
is that, when God prepares to do something new,
ni kwamba Mungu anapojiandaa kufanya jambo jipya,
because we have those people that have continued living with the old system,
tunao watu ambao wameendelea kuishi katika mifumo ya zamani,
they will begin now to oppose the new thing that God is bringing on board.
ambayo hiyo mifumo ya zamani inaendelea kupinga hilo jambo jipya kwa sababu hawaelewi mfumo wa Mungu.
Because they do not understand these things. The Apostle Paul declares in his, in first letter to the Corinthian church, he says the spiritual things can only be understood by those that are spiritual.
Mtume Paulo anatamka kwenye vitu vya rohoni vinaweza kueleweka na watu ambao ni wa rohoni.
In other words, what we are trying to say here, if you were to understand the new things that God is going to do in the new year, you yourself must make yourself available to God.
Kwa maneno mengine tunachojaribu kusema ni kwamba kama unataka kuelewa mambo mapya ambayo Mungu anaenda kufanya, wewe mwenyewe unatakiwa ujiweke tayari kwa ajili ya Mungu.
Can you unveil yourself to God?
Unaweza ukajiweka tayari kwa ajili ya Mungu.
That God begins to deal with your life.
Mungu aende aanze kutenda katika maisha yako.
And as God deals with your life, what he is preparing to do as a new thing, sure indeed you will be able to embrace it.
Na Mungu anapoanza kutenda katika maisha yako, kile anachoandaa kutenda kama jambo jipya, utakuwa tayari kukipokea.
If you cannot be prepared, even when the new thing has already started happening, you will not understand it.
Kama hauwezi kujiandaa, hata jambo jipya linapoanza kutokea hautokielewa, hautokielewa, hautokishukuru.
You will not perceive it. You will not appreciate it. For you, what is going to come in your mind, that is just one of those things.
Kitakachokuja katika akili yako kwamba ni mmoja kati ya vile vitu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Tell somebody and say,
Mwambie mtu,
I'm ready for the new thing that God is going to do.
nipo tayari kwa jambo jipya ambalo Mungu anaenda kufanya.
I'm ready for the new thing that God is going to do.
Nipo tayari kwa jambo jipya Mungu anaenda kufanya.
Right now, I prepare myself for the new thing that God is doing.
Sasa najiandaa kwa ajili ya jambo jipya ambalo Mungu anaenda kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to what God has. God has a purpose for this church.
Sikiliza. Mungu anakusudi kwa ajili ya hili kanisa.
God has a purpose for your life.
Mungu anakusudi kwa ajili ya maisha yako.
The purpose that God has for this church should agree with the purpose that God has given you.
Kusudi ambalo Mungu analo kwa ajili ya hili kanisa linatakiwa likubaliane na ile kusudi Mungu alilokupa.
The purpose that God has given you should agree with the purpose that God has given this church.
Ile kusudi Mungu alilokupa linatakiwa likubaliane na ile kusudi ambayo Mungu amewapa kanisa.
The two should never be in conflict with each other.
Hivyo vitu vile havitakiwi kupingana.
Hallelujah.
Haleluya.
As long as these can be in conflict with each other, then you are blocking the way for a new thing that God wants to do in your life and this church in particular.
Ili mradi hivi vitu vinapingana, tayari umeshavunja njia ile kwa ajili ya kile kitu kipi ambacho Mungu anataka kufanya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Listen to what God is saying.
Sikiliza Mungu anachosema.
This is what God has and what he had told the children of Israel.
Hiki ndicho Mungu alichonacho. Wanaitwa wana wa Israeli.
Because he knew that they were living in that bondage.
Alijua kwamba wanaishi katika utumwa.
And he says, I will do a new thing.
Na anasema nitatenda jambo jipya.
And for that new thing to be done, God tells them in Isaiah chapter number 10 and verse number 27, he says, in that day, I will, because of the anointing, I will destroy your yoke.
Na ili jambo jipya ili liweze kutendeka, Mungu anaambia katika Isaya 10 na mstari wa 27. Anasema katika ile siku, kwa sababu ya upako Nitavunja nira.
Hallelujah.
Nitavunja nira yako.
In that day, because of the anointing, your yoke shall be destroyed.
Haleluya. Hiyo siku kwa sababu ya upako, nia yako itaharibiwa.
Your burden shall be lifted off your shoulder.
Mzigo wako utatolewa kutoka kwenye mabega yako.
Hallelujah, church. Hallelujah. So what God had in his mind is that these people were not ready for any new thing that he was going to do unless their burden was lifted off, unless the yoke which they had was broken down.
Haleluya kanisa. Mungu alichokuwa nacho kwenye akili yake kwamba hawa watu hawakuwa tayari kwa jambo jipya, pasipokuwa kwamba ule mzigo unatolewa, pasipokuwa ile mioyo yao kuvunjiwa.
If you want to move together with what God is declaring upon this church, what I can speak in your life is this.
Ukitaka kwenda sawa na kile Mungu anachotamka juu ya hili kanisa, ninachoweza kusema katika maisha yako ni kwamba
Allow God, because of his anointing, to destroy whatever yoke has been on your life.
mruhusu Mungu kwa ajili ya upako avunje nira yote iliyopo kwenye maisha yako.
Because any yoke that you may be carrying,
Wazo lolote ambalo ulizokuwa unabeba
it will not allow God to do a new thing in your life.
haitoruhusu Mungu afanye kitu kipya kwenye maisha yako.
And that's why now God is saying, in that day, because of the anointing, I want to speak in your life.
Na Mungu anasema hiyo siku, kwa sababu ya upako ule, ninataka kutamka katika maisha yako.
There is a day that God has prepared for you.
Kuna siku ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
There is a time that God has decreed for you.
Kuna siku ambayo Mungu ametangaza kitu
And when that time comes over your life, whatever yoke has been over you shall be broken into pieces by the power of the Holy Ghost.
na huo wakati unapofika katika maisha yako, nira yote ambayo ipo kwenye maisha yako itavunjwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
And I want to speak even right now.
Na nataka kutamka sasa,
Whatever yoke is hanging over your neck, may the anointing of the Spirit of God begin to destroy it right now.
nira yote ambayo ipo kwenye shingoni mwako, kwa upako wa Roho Mtakatifu wa Bwana iharibike sasa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. It is when your yoke is broken down that indeed you shall be found suitable for the new thing that God is about to do for you.
Nira yako inapovunjiwa ndipo utakapokutwa umekaa kwa ajili ya hilo jambo jipya ambalo Mungu anataka kukutenda kwa ajili yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is what he's saying.
Hiki ndicho anachokisema.
You know, the people of Israel had an assignment because God had given them this purpose.
Unajua watu wa Israeli walikuwa wamepewa kazi. Mungu alikuwa amewapa ili kusudi.
They were to live a life that was going to be an example to the whole world.
Walitakiwa waishi maisha ambao yalitakiwa kuwa mfano kwa watu, kwa dunia nzima.
Because as a people belonging to God, they were to live a life as such.
Kama watu wanaomilikiwa na Mungu walitakiwa kuishi maisha ya aina hiyo.
Their character was to demonstrate as such that these were indeed the people belonging to God.
Tabia zao zilitakiwa zidhihirike katika kwamba hawa ni watu wanaomilikiwa na Mungu.
That through them, the character and the nature of God was to become manifest amongst all the peoples that had surrounded them.
Kupitia wao tabia na asili ya Mungu itakiwa idhihirishwe katika watu waliowazunguka.
You are here for a purpose.
Upo hapa kwa ajili ya kusudi.
Your kind of character out there, what do people say about you?
Tabia yako huko nje, watu wanasema nini kuhusu wewe?
When God begins to do this new thing, will your character and testimony agree with the new thing that God is going to do in your life out there?
Mungu anapoanza kutenda hili jambo jipya, tabia yako na ushuhuda wako unaendana na kile ambacho Mungu anataka kufanya.
This is what God is speaking to you right now.
Hiki ndicho Mungu anasema na wewe sasa.
Your character, your lifestyle, your behavior should be able to demonstrate that indeed you are born of the Spirit from above.
Tabia yako, maisha yako, tabia yako inatakiwa kuonyesha kama kweli umezaliwa na Roho kutoka juu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. And if this cannot work out, then it is going to become a big problem.
Na kama hii haiwezi kufanyika, itakuwa ni tatizo kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, I have these following things that I want to share with you.
Sikiliza, nina mambo kadhaa ambayo nataka nikwambie,
And God is saying, because I will do a new thing,
kwa sababu nataka kutenda jambo jipya,
and this is a promise that he has declared, then he says that this new thing must go together with the anointing.
na hii ni ahadi aliyoitamka anaposema kwamba hili jambo jipya inatakiwa endane na upako.
And now this is what it says.
Ni hiki ndicho anachosema.
What is this anointing for?
Huu upako ni kwa ajili ya nini?
What is this anointing for?
Huu upako ni kwa ajili ya nini?
Let me talk about the anointing first of all,
Acha nizungumzie upako kwanza,
because this is very, very important.
maana hii ni muhimu sana.
The anointing that God is talking about here, I'll talk about three things.
Upako ambao Mungu anazungumzia hapa, ninazungumzia mambo matatu.
I'll talk about these things, then we shall move on.
Nitazungumzia haya mambo hapo tutaendelea.
The number one thing, when the anointing comes upon somebody,
Kitu cha kwanza, upako unapokuja juu ya mtu,
especially those that God has called to be leaders in the church,
hasa wale ambao Mungu ameita kuwa viongozi katika kanisa,
the anointing gives them an empowerment to serve God efficiently and effectively.
upako unawasaidia kuweza kumtumikia Mungu kwa uweledi.
That's what it does.
Ndicho inachofanya.
Why should it be so?
Kwa nini iwe hivyo?
Because without this kind of leadership, it will become difficult that when God begins to do a new thing, people that do not have or agree with what God is doing in their life, then it defeats the whole essence of doing it.
Kwa sababu bila huu uongozi itakuwa ngumu Mungu anapoanza kutenda jambo jipya, watu wasiokubaliana na kile ambacho Mungu anafanya kwenye katika, inapoteza ile maana nzima.
And this is the reason why I'm emphasizing, especially to the church leader, whatever capacity of leadership you are, God is saying you need to receive this anointing.
Na hii ndio sababu kwa nini ninasisitiza hasa kwa viongozi wa kanisa, sehemu yoyote au uwezo wote wa uongozi uliopo, Mungu anasema unahitaji kupokea huu upako
So much that as he begins to do a new thing, you will be able to be used by God.
ili anapoanza kutenda jambo jipya uweze kutumika na Mungu.
Instead of you remaining, for example, like you are in the opposition group,
Badala ya wewe, mfano upo upande wa upinzani,
you begin to align yourselves with what God is doing.
mnaanza kwenda sawa na kile Mungu anachofanya, mnaanza kukubaliana, kwa sababu wewe ni kiongozi na unasema
You begin to agree because you are a leader. And you are saying, this is what God is doing.
hiki ndicho Mungu anachofanya
And I must support what God has started doing.
na natakiwa nikibebe kile Mungu anachofanya.
Hallelujah.
Haleluya.
And that this is what God is doing here.
Na
And they're saying the anointing will enable you to fulfill the assignment that God is going to give you.
upako utakuwezesha kutimiza kazi ambayo Mungu atakupa,
For God to do a new thing, that the new thing is not going to be in the vacuum.
ili Mungu aweze kufanya jambo jipya. Hilo jambo jipya halitokuwa katika hewa, hakitokuwa hewani.
It is not going to be in the air. That the new thing that God is going to do is going to do right in this church, even in your home.
Hilo jambo jipya ambalo Mungu anaenda kufanya, anaenda kufanya ndani ya hili kanisa, hata nyumbani kwako.
The moment God wants to do a new thing, it simply means there must be people that are going to understand what God is doing in that particular family.
Mungu anapotaka kufanya jambo jipya, lazima wawepo watu wanaoelewa kitu ambacho Mungu anafanya katika hiyo familia.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
I'll give you a very good example.
Acha niwape mfano mzuri.
If my wife and I cannot agree in what God is doing in our family, then already we have a serious problem.
Kama mimi na mke wangu hatuwezi kukubaliana na kile ambacho Mungu anafanya kwenye familia yake, tayari tuna tatizo kubwa sana.
Hallelujah. This is what the Bible says.
Haleluya.
Amos chapter number 3 and verse number 3.
Biblia inasema katika kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3.
The Bible reads as follows.
Biblia inasema
Except two people agree, they cannot work together.
wawili wasipokubaliana hawawezi kwenda pamoja.
So there must be an agreement between you and your God.
Lazima kuwepo makubaliano kati ya wewe na Mungu wako.
There must be an agreement between the vision that God has given the church
Lazima kuwepo makubaliano. Lazima kuwepo makubaliano kwa yale maono ambayo Mungu amewapa.
together with you. Because if that cannot be, when God wants to do a new thing that agrees with the vision that God has given, then it becomes a big problem.
Kwa sababu isipokuwa hivyo, Mungu anapotaka kufanya jambo jipya ambayo Mungu amewapa inaanza kuwa tatizo.
Did you pick that?
Umenielewa?
I think my interpreter was behind.
Nadhani mtafsiri wangu alikuwa nyuma.
What I said it is this.
Nilichosema ni kwamba
When God has given a vision, the new thing that he would want to see done is in that vision.
Mungu anapotoa maono, ile jambo jipya anayotaka kuona linafanyika ipo ndani ya hayo maono.
Are we together, church?
Tupo pamoja kanisa?
The new thing that God wants to do, it is in that vision.
Hilo jambo jipya Mungu anayotaka kufanya ipo ndani ya hayo maono.
So in that vision, there must be now a time of prayer, a time of dedication to God.
Ndani ya hayo maono lazima sasa kuwepo na wakati wa maombi, wakati wa kujitoa kwa Mungu.
God, what are the plans?
Mungu, mipango ni ipi?
How do we derive these plans?
Tunajuaje hii mipango?
How do you want us to come up with the objectives? So much that at the end of the day, we will fulfill what God wants to do even in This church.
Unataka tu ili mwisho wa siku tuweze kutimiza kile ambacho Mungu anataka kutenda katika hili kanisa.
May the Lord give you the anointing that shall enable you to do ministry efficiently in the mighty name of Jesus.
Mungu akupe huo upako utakao kuwezesha kufanya huduma kwa uweledi katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
I want to help you to understand this portion of scripture.
Nataka nikusaidie kuelewa hili jambo.
As you read in Psalm chapter number 92.
Tunaposoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 92, Zaburi 92,
Psalm chapter number 92, and as you read verse number 10, this is what the Bible says.
ukisoma mstari wa 10, hivi ndivyo Biblia inasema.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
Here is David. David realizes
Daudi anagundua kwamba
the great work that is ahead of him,
kazi kubwa iliyopo mbele yake.
the great assignment that is ahead of him.
Kazi kubwa iliyopo mbele yake.
And now what does he do?
Sasa anafanyeje?
He comes to God and he tells God and he says, I understand.
Anakuja kwa Mungu. Anamwambia Mungu, ninaelewa
I have these horns.
ninalo pembe lake,
And in as much as I have these horns, I know what these horns are capable to do.
na pamoja na kwamba nina haya mapembe, ninajua haya mapembe uwezo wake.
I think you understand what a horn is all about.
Nadhani unajua maana ya pembe.
Are we together? Horns are, those, that cattle have, on the head.
Tuko pamoja? Mapembe ni yale yaliyopo kwenye juu ya kichwa ya.
And the Bible, as you read it in Psalm chapter number 92, verse number 10, it is giving us a picture of the horns of these wildebeest, like a buffalo.
Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 92 inakupa picha ya yale mapembe kama kwa nyati.
They are very, very strong. Very, very strong.
Ina nguvu sana.
A buffalo is mighty in power.
Nyati ana uwezo mkubwa sana.
And David understands himself very well like that. Did you? I said, David understood himself very, very well that he had these horns.
Daudi alijielewa vizuri sana kwamba yeye alikuwa na haya mapembe.
He was a mighty man.
Alikuwa ni mtu mkuu sana.
In as much as he understood himself like that, then as you continue reading on verse number 10, this is how David prays to God.
Pamoja na kwamba alijielewa hivyo, unapoendelea kusoma mstari wa 10, hivi ndivyo Mungu anavyoomba, Daudi anavyoomba kwa Mungu.
Give me, he says, give me the fresh anointing.
Anaomba upako mpya.
Give me the fresh anointing.
Nipe upako mpya,
Because I know that with the fresh anointing and the strength that is ready in me, I will be able to move on.
kwa sababu ninajua na ule upako mpya na hiki kitu kilichopo ndani yangu nitaweza kwenda mbele.
I can do great and mighty things.
Ninaweza kufanya mambo makuu na makubwa.
I want to speak into your life right now.
Nataka nitamke juu ya maisha yako sasa.
May the Lord give you these horns.
Mungu akupe haya mapembe.
May the Lord release the fresh anointing over you.
Mungu aachilie upako mpya kwako.
That as he releases the anointing, even as you have those horns, and when he begins to do a new thing, anyone who comes your way, you become a bulldozer.
Anapoachia huo upako, na wewe unapokuwa na haya mapembe, anaanza kufanya jambo jipya. Mtu yeyote ambaye anageuka, unaanza kuwa bulldozer.
You'll be able to pluck them away.
Unaweza kuondoa vyote.
You'll be able to demolish the plans of the enemy.
Unaweza kuharibu mipango ya adui.
You'll be able to destroy anything that blocks you.
Unaweza kuharibu chochote cha adui kwa sababu ya upako.
Because of the anointing, the fresh anointing, and the power that God has given you.
Kwa sababu ya upako na nguvu ambao Mungu amekupa.
May God raise you, Lord, and become a mighty warrior.
Mungu akuinue uweze kuwa mtu mwenye nguvu.
That when he does a new thing here, you will move with that anointing.
Anapofanya jambo jipya, uende na huo upako,
And whatever comes along the way, trying to block you, you shall indeed move on and bring them down in the name of Jesus.
na chochote kinachokuja njiani kiharibike, utaweza kwenda mbele na kuleta chini kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen what God is saying.
Sikiliza Mungu anachosema.
The anointing also is given for wisdom.
Huo upako pia unapewa kwa ajili ya hekima.
It is given for wisdom.
Unapewa kwa ajili ya hekima.
I want to give you a very good example.
Nataka nikupe mfano.
Here is our Lord Jesus Christ.
Hapa yupo Bwana Yesu.
The Bible tells us he is the wisdom himself.
Biblia inatuambia yeye ndiye hekima mwenyewe.
And because he is the wisdom, we are told that he was anointed by the spirit of wisdom.
Na kwa kuwa yeye ni hekima, tunaambiwa kwamba alipakwa mafuta ya hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
And as a leader who was able to provide leadership to his disciples, he did the provision of leadership in a very, very excellent way.
Na kama kiongozi ambaye alikuwa anaweza Kufanya uongozi kwa wanafunzi wake, ndani ya uongozi alikuwa kiongozi bora.
Hallelujah. I want to speak in your life, especially to you as who is a leader.
Haleluya. Nataka nitamke juu ya maisha yako, hasa wewe ambaye ni kiongozi.
Receive the anointing of the Holy Spirit. Receive the anointing of the Holy Spirit.
Pokea upako wa Roho Mtakatifu.
Receive the anointing of wisdom, that as a leader, you will be able to understand that in such a time like this, God is moving in this direction, and I need to provide my leadership in an excellent way.
Pokea upako wa hekima. Sasa kama kiongozi uwe na uwezo wa kuelewa kwamba katika wakati kama huu Mungu anatembea katika mwelekeo huu, na ninatakiwa niendane na kwenye uongozi wangu katika ubora.
You see, some people, you cannot entrust them with the leadership positions
Kuna watu huwezi ukawaamini na uongozi
because they are a problem.
kwa sababu wao ni tatizo.
Hallelujah. I want to speak in your life right now.
Haleluya. Nataka nitamke juu ya maisha yako sasa.
You shouldn't be that kind of a person.
Hautakiwi kuwa aina hiyo ya mtu.
You should be a person whom when God looks around and says, whom shall I anoint, that he becomes an effective leader, that he becomes an effective leader, he should find a person like yourself.
Unatakiwa uwe mtu Mungu anapoangalia anaangalia nini ambaye ni mpake, nani ambaye ni mpake nani ambaye ni awe kiongozi bora. Anakuwa kiongozi bora akute mtu kama wewe.
I want to tell you this.
Nataka niwaambie hivi,
On the day of baptism of Jesus, the Bible tells us the heavens were opened up and the Father's voice was heard.
siku ya ubatizo wa Yesu, Biblia inatuambia mbingu zilifunguka na sauti ya Baba ilisikika.
And this is what the Father's voice said.
Na hiki ndicho sauti ya Baba ilichosema,
This is my beloved Son, in whom I am well pleased.
huu ni mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye.
Hallelujah.
Haleluya.
At some point, Jesus went to the mountain.
Kwa wakati fulani Yesu alienda mlimani.
And as he was at the mountain with the three disciples, that is John, then we had a James and a Peter, these were selected by Jesus to be in his inner circle as disciples,
Alipokuwa mlimani na wale wanafunzi watatu ambaye ni Yohana na Yakobo na Petro, hawa walichaguliwa na Yesu wawe watu wake wa karibu kama wanafunzi,
to be in his inner circle as apostles, to be in his inner circle as leaders.
wawe watu wake wa karibu kama mitume, wawe watu wake wa karibu kama viongozi.
Hallelujah.
Haleluya.
And now this is what happened.
Hiki ndicho kilichotokea walipokuwa huko.
As they were there, the Bible tells us, and Jesus began to pray.
Biblia inatuambia kwamba Yesu alianza kuomba, na alipokuwa naomba
And as he was praying, he translated.
alibadilika.
He translated.
Alibadilika.
And as he translated, the Bible says, the voice was heard from heaven, from the Father, which declared, this is my son.
Na alipobadilika, Biblia inasema sauti ilisikika kutoka mbinguni, kutoka kwa Baba, ambayo ilitamka, huyu ni mwanangu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is my son in whom I am well pleased.
Huyu ni mwanangu ambaye ninapendezwa naye,
Listen to him.
msikilizeni.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, as we read in Matthew chapter number 3, the Bible says, this is the declaration of the Father.
Sikiliza. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 3, Biblia inasema haya ndo matamko ya Baba,
This is my son in whom I am well pleased.
huyu ni mwanangu ambaye ninapendezwa naye.
But as you continue now, at the mountain of Olivet, the Father spoke for the second time.
Unapoendelea sasa katika ule mlima wa Zayuni, Mungu akasema kwa wakati wa pili na akaongeza maneno,
And he added some word. This is my son in whom I am well pleased.
huyu ni mwanangu ambaye ninapendezwa naye,
Listen to him.
msikilizeni.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to help you to understand this.
Nataka nikusaidie uelewe, ili Mungu aongee hivyo,
For God to speak like that, God knew what he was talking about.
Mungu alijua nini anachokizungumzia.
And I want to speak to you right now.
Na nataka niongee na wewe,
Even as the Father spoke about his son Jesus, that he was well pleased in him, may the Lord become pleased of you in the mighty name of Jesus Christ.
hata Baba alivyosema juu ya mwanaye Yesu ambaye alipendezwa naye, Mungu apendezwe na wewe katika jina la Yesu.
May the Father become pleased of you in the mighty name of Jesus Christ.
Baba apendezwe na wewe katika jina la Yesu.
Because Jesus pleased his Father, Jesus was able to do whatever the Father had asked him to do here on earth.
Kwa sababu Yesu alimpendeza babake. Yesu aliweza kufanya chochote ambacho Baba alitaka afanye hapa duniani.
He pleased his Father.
Alimpendeza babake.
He pleased his Father.
Alimpendeza babake.
As God wants to do a new thing in this church, the question that I have is this: are you being described by God This is my daughter in whom I am well pleased.
Mungu anapotaka kufanya jambo jipya katika hili kanisa, swali nililonalo ni hili: Unaelezewa kwamba huyu ni binti yangu ambaye ninapendezwa naye.
Listen to her.
Msikilizeni.
Is this my son? Are you the son of God?
Huyu ni kijana wangu ambaye Mungu anaweza kutamka kwamba huyu ni mwanangu ambaye ninapendezwa naye.
Where God is able to declare, this is my son in whom I am well pleased. Can God depend on you?
Ni kwamba Mungu anaweza kukutegemea
Or are you like the shifting shadow?
au unabadilika kama kivuli, kama kivuli kinachobadilika.
If you are like the shifting shadow, the moment God begins to do a new thing here, because you are like a shifting shadow, you will not be there when God begins to do a new thing.
Mungu anapoanza kufanya jambo jipya hapa, kwa sababu upo kama kivuli kinachobadilika, hautokuwepo pale Mungu anapotaka kufanya jambo jipya.
By the time you are going to come back, you are going to find that there is already a new thing that is on course.
Unaporudi utagundua kwamba tayari kuna kitu kipya kipo njiani kinafanyika.
Hallelujah, church.
Sorry.
How ready are you for the new thing?
Umejiandaje kwa ajili ya jambo jipya?
How ready are you for the new thing?
Umejiandaje kwa jambo jipya?
How ready are you for the new thing?
Umejiandaje kwa jambo jipya?
Let me help you to understand this. This is very, very important.
Acha nikusaidie kuelewa, ni muhimu sana.
The other thing that we should understand is this. When God releases the anointing,
Kitu ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba Mungu anapoachia upako,
the anointing that he releases, when we talk about wisdom in leadership,
upako anaoachia, tunapozungumzia hekima katika uongozi
and to what God is saying right now, that he wants to do a new thing, there will be a new way of handling management.
na Mungu anachosema sasa kwamba anataka kufanya jambo jipya, kutakuwepo na njia mpya ya usimamizi.
It shouldn't be as usual.
Haitokuwa kama kawaida,
Because anything that is considered as usual, you do not have to expect God doing a new thing.
kwa sababu kitu chochote kinachochukuliwa kama kawaida, usitegemee Mungu afanye jambo jipya,
Because it is always considered as usual.
kwa sababu kinachukuliwa kama kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Even in your own home, when things are always as usual, especially if these things are done by parents, how will your children believe that you can make a difference for them in life?
Hata nyumbani kwako mambo yanapokuwa kama kawaida, hasa haya mambo yanapofanyika na wazazi, watoto wako wataaminije kwamba unaweza kuleta utofauti katika maisha yao?
I want to challenge you in the name of Jesus.
Nataka nikupe changamoto katika jina la Yesu.
You shouldn't take things as business as usual.
Usichukulie mambo kama kawaida,
Especially next year where God wants to do a new thing in this church.
hasa mwaka mpya ambao Mungu anataka kufanya jambo jipya katika hili kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to what God is saying here.
Sikiliza Mungu anachosema hapa.
When God releases the new anointing, or rather the fresh anointing, he wants you to become somebody that is able to be easily led.
Mungu anapoachia upako mpya, ule upako mpya, anataka wewe uwe mtu ambaye ni rahisi sana kuongozwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are easily led, then it becomes very easy for God to release that new thing.
Ukiwa unaongozwa kirahisi, inakuwa rahisi kwa Mungu kuachia kile kitu kipya.
The other thing that God wants to do is that you should be able to bend towards him and say, God, here I am.
Na kitu ambacho Mungu anataka kufanya, unatakiwa uweze kuinamia upande wake, kwamba useme Mungu, niko hapa,
Do what you want to do with me.
fanya unachotaka kufanya na mimi.
As you do what you want to do, then I shall be able to be used by you.
Unapoanza kufanya unachokifanya, alafu nitakuwa na uwezo kutumika na wewe.
And this is the reason why we have the church leadership.
Na hii ndio sababu kama uongozi wa kanisa,
God uses these leaders to begin to guide us, to begin to help us through, so that we can understand what God wants to do in this church and even in your own life in the name of Jesus.
Mungu anatumia hawa viongozi kutuongoza, kutusaidia ili tuweze kuelewa Mungu anachotaka kufanya hapa kanisani na katika maisha yako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, if you'd want to see God doing a new thing, we can go and read 1 John chapter number 2.
Sikiliza, kama unataka kumwona Mungu anatenda jambo jipya, unaweza kwenda ukasoma waraka wa kwanza wa Yohana,
1 John chapter number 2.
waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2.
I want to read this verse, 1 John chapter number 2.
Nataka nisome haya maandiko,
It's very, very important.
ni muhimu sana.
The Bible says,
Biblia inasema,
but the anointing which you received of him abideth in you.
lakini upako mliopokea na yeye kutoka kwake yeye unaishi ndani yenu.
The anointing that you received abideth in you.
Upako mliopokea unaishi ndani yenu.
The problem that has been there with some people is that God releases anointing upon them, but that anointing cannot stay.
Tatizo lililopo kwa watu wengine kwamba Mungu anatia upako juu yao, huo upako hauwezi kubaki.
That's the problem that is there.
Hilo ndio tatizo lililopo.
God is releasing an anointing over them, but because of the way they are, the anointing cannot stay.
Mungu anatia upako juu yao kwa sababu ya jinsi walivyo, upako hauwezi kubaki,
The anointing cannot abide in them.
upako hauwezi ukaishi ndani yao.
Then when God wants to do a new thing, as long as that anointing is not there for sustenance of that new thing,
Mungu anapotaka kufanya jambo jipya, ili mradi upako haupo kwa ajili ya kuendeleza hilo jambo, itakuwa ni ngumu sana kwako.
it's going to be very, very difficult for you. I want to challenge you this evening.
Nataka nikupe changamoto jioni ya leo.
Even as you have come, you open your heart to Jesus and say, Jesus,
Kama ulivyokuja hapa, ufungue moyo wako kwa Yesu, useme Yesu,
turn me around.
nigeuze,
Excuse me. Make me become a person that is able to sustain the anointing.
samani, nisaidie kuwa mtu ambaye anaweza kubeba ule upako.
As the anointing is sustained, as the anointing is sustained, then God will do a great thing in your life.
Upako unapobebwa, na Mungu atafanya jambo kubwa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. In 2025, as God begins to do a new thing, you don't have to adhere to anything other than what God wants to do through you.
Unajua mwaka 2025 Mungu anapofanya jambo jipya, hautakiwi kuvumilia kitu chochote tofauti na kile ambacho Mungu anataka kufanya katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. The other thing that I want to bring to your attention is this.
Kitu kingine ambacho nataka kutuambia ni hiki hapa.
This is what God is saying in Leviticus chapter number 26.
Hivi ndivyo Mungu anavyosema katika Walawi 26,
Let us read Leviticus chapter number 26.
Walawi 26,
Leviticus 26 and verse number 13.
Walawi 26 mstari wa 13.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema.
Leviticus number 26 verse 13.
Walawi 26 mstari wa 13.
The yoke of sin, the yoke of sin,
Nira ya dhambi,
that's what I want to look at. I am the Lord your God, which brought you forth out of the land of Egypt,
mimi ni Bwana Mungu wako niliowatoa kutoka Misri
that you should not be their bondmen.
ili msiwe watumwa wao,
And I have broken the bands of your yoke and made you go upright.
na nimevunja nira zenu na nimewafanya kwenda kwa unyoofu.
This is what God is saying.
Hiki ndicho Mungu anachosema.
He took you away from where you were saving whatever you were saving, and brought you in here and made you his child.
Alikutoa chochote ulichokuwa unakitumikia, akakuleta humu ndani, akakufanya uwe mtoto wake.
And now what God has is this.
Na hiki ndicho Mungu alichonacho.
He liberated you.
Alikukomboa.
There are those that even now have not yet been liberated.
Kuna wale ambao bado hawajawekwa huru.
God is saying, you can become liberated now.
Mungu anasema unaweza kuwekwa huru sasa.
Whatever yoke could have been there on you shall indeed break into pieces.
Nira yote ambayo ingeweza kukufunga itavunjika,
Then you begin to walk upright.
utaanza kutembea katika unyoofu.
What God has for you is this.
Mungu alichonacho kwa ajili yako ni hiki hapa.
Anyone that has been set free by God from whatever trouble, there are people whom God has elevated.
Mtu yote ambaye amewekwa huru na Mungu kupitia shida yoyote, Mungu ambao watu ambao Mungu amewainua,
God has removed shame from them. They are no longer a laughing stock.
wao sio watu wa kuchekwa tena,
Because all the shame that was on them has been taken away.
kwa sababu aibu yote iliyokuwa juu yao imeondolewa.
Even as you go into 2025, may the Lord God take away all shame from your life.
Kama unavyoingia mwaka 2025, Mungu aondoe aibu katika maisha yako.
May the Lord our God take away all trouble from your life.
Mungu wetu aondoe shida zote katika maisha yako.
May the Lord our God take away all shame from that family.
Mungu wetu aondoe aibu kutoka familia hiyo katika jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus. Because he has an appointment with you.
kwa sababu ana mkutano na wewe, na huo mkutano alionao
And that appointment that God has is that he does a new thing.
ni kwamba afanye jambo jipya,
He should be able to do a new thing.
uweze kufanya jambo jipya.
I want to help you to understand this once again here.
Nataka nikusaidie kuelewa hili jambo.
The other yoke that has been there, that has troubled the people for a long, long time, it is the yoke of the flesh.
Nira nyingine iliyokuwepo ambayo imewasumbua watu kwa muda mrefu ni Nira ya kuwa mwilini,
The yoke of the flesh.
nira ya kuishi mwilini.
As long as you are living in the flesh, you are full of carnality.
Unapoishi katika mwili au unapoishi mwilini, umejaa maisha ya mwilini.
You want to please, you want to please people, or you want to please yourself.
Unataka kuwapendeza watu, unataka kujipendeza mwenyewe.
As God begins to move in your life, you not even understand that God has already started his move.
Mungu anapoanza kutenda katika maisha yako, huwezi ukaelewa kwamba Mungu ameshaanza kutenda.
I want to help you to understand this.
Nataka nikusaidie kuelewa.
Here is King Saul.
Hapa yupo Mfalme Sauli.
King Saul
Sauli
has an arrangement with the man of God.
ana mpango, ana mkutano na mtumishi wa Mungu.
And the arrangement that is there
Na mpango uliopo,
is that they should go and offer a sacrifice.
waende wakatoe sadaka,
And that was a burnt sacrifice.
na ni sadaka ya kuteketezwa.
The moment they did that, then they would be able to conquer the enemy.
Walipofanya hivyo wangeweza kuwashinda adui.
But here is the situation.
Lakini hali ipo hivi.
King Saul went ahead, and the man of God remained behind.
Mfalme Sauli alienda mbele na mtumishi wa Mungu akabaki nyuma.
And when he realized that it had taken a long time and the man of God was not showing up, he decided to offer the burnt sacrifice by himself.
Na alipogundua kwamba ilichukua muda mrefu na mtumishi wa Mungu alikuwa atokei, aliamua kutoa ile sadaka mwenyewe.
And when he did that, the man of God showed up.
Na alipofanya vile, mtumishi wa Mungu akatokea, akamuuliza, unafanya nini Sauli?
And he asked him, what are you doing, Solomon? What are you doing, King Saul?
Unafanya nini Mfalme Sauli?
What is this?
Hii ni nini?
Then this was his response.
Hili ndio ilikuwa jibu lake.
I feared the people.
Niliwaogopa watu.
What do you think people would have said about me?
Unadhani watu wangesema nini kuhusu mimi?
Most people are like King Saul.
Watu wengi ni kama Mfalme Sauli.
You are fearing what the people will say about you.
Mnaogopa kile ambacho watu watasema kuhusu nyie.
You are not concerned of what God will say about you.
Hamjali kile ambacho Mungu anasema kuhusu nyie.
If you want to see God doing a new thing, be concerned of the things of God.
Ukitaka kuona Mungu anatenda jambo jipya, uwe na mzigo na kile ambacho Mungu anataka kufanya.
You shouldn't be concerned with the things of the other people.
Hautakiwi kuwaza yale ambao wanadamu wanawaza.
You should be concerned the things that God is going to do for you.
Unatakiwa uwaze yale ambayo Mungu anataka kutenda.
This is why many people, they can't do well in their lives.
Ndio maana watu wengi hawezi kufanya vizuri katika maisha yao.
They are looking at their neighbor.
Wanaangalia jirani yao.
What will our neighbor say?
Majirani zetu wanasema nini?
What will that one say about us?
Yule anasema nini kuhusu sisi?
You should have the final say from God.
Unatakiwa uwe na maamuzi ya mwisho kutoka kwa Mungu.
Any other word that is going to come to you, it is going to discourage you.
Njia yote itakayokuja kwako itakuvunja moyo.
But the word that God has for you is saying, I am doing a new thing.
Kile ambacho Mungu alicho, ninatenda jambo jipya, na hilo jambo jipya hamtakiona kwa jirani yenu, hautakiona kwa babako, hautakiona,
And that new thing, you will not see it from your neighbor. You will not see it from your dad. You will not see it from your friend. You only see it done by your God.
utaona tu inafanyika na Mungu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you are ready that God can do a new thing in your life?
Wangapi wapo tayari kwamba Mungu afanye jambo jipya katika maisha yenu?
How many of you are ready that God should do a new thing in your life?
Wangapi wapo tayari Mungu afanye jambo jipya katika maisha yenu?
You shouldn't focus on what others are saying.
Hautaki kuangalia kile ambacho watu wanasema.
You don't have to focus on what others are doing.
Hautaki kuangalia watu ambacho wengine wanafanya.
You don't have to focus on what other churches are doing.
Hutaki kuangalia makanisa mengine wanafanya nini.
Focus on the vision that God has given this church.
Unatakiwa ulenge katika yale maono Mungu aliyowapa kanisa.
It is in that vision where God shall unveil a new thing in your life in the mighty name of Jesus.
Ni hayo maono ambapo Mungu atafunua jambo jipya katika maisha yako katika jina la Yesu.
May you give God a big clap in the mighty name of Jesus Christ.
Mpe Mungu makofi makubwa katika jina la Yesu.
May you give God a big clap in the mighty name of Jesus Christ.
Mpe Mungu makofi makubwa katika jina la Yesu.
Romans chapter number 8, verses number 4 to 9.
Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 9.
I want to help you to understand this.
Nataka nikusaidie kuelewa.
Romans chapter number 8 and verses 4 to 9.
Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 9.
We have a problem there.
Kuna tatizo hapo.
The problem that we have is that Paul is telling us the problem of the flesh.
Tatizo tulionao hapo ni kwamba Paulo anatuambia tatizo la mwilini au kuishi mwilini.
He's telling us the problem of the flesh.
Anatuambia tatizo la mwili.
And this is what he's saying.
Na hivi ndivyo anavyosema.
If you are there as a child of God, you are living a double standard
Kama wewe upo kama mtoto wa Mungu, Unaishi maisha aina mbili.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu,
You are looking very spiritual because you are in church.
unaonekana wa kiroho sana kwa sababu upo kanisani.
And when you go outside there, you become a different person.
Alafu unapoenda kule nje unakuwa mtu tofauti.
The problem that is going to happen, you will never be visited by God.
Tatizo litakalotokea, hautotembelewa na Mungu kamwe,
Because God cannot visit anyone in the flesh.
kwa sababu Mungu hawezi kumtembelea mtu akiwa mwilini.
The Bible says, as you read verse number 8 and verse number 9, it is saying those that are operating from the flesh level, they are enemies of God.
Biblia inasema kuanzia mstari wa 8 mpaka 9, wale wanaoishi katika kiwango cha mwilini ni maadui wa Mungu,
And God cannot do a new thing with his enemy.
na Mungu hawezi kutenda jambo jipya katika maisha yao.
So you don't have to operate from carnality.
Hautakiwi kufanya kazi mwilini, unatakiwa ende kwa Mungu, nibadilishe.
You need to come to God and say, transform me, renew my mind, that I can get agreed.
Mwambie Mungu akubadilishe akili
I can agree with you, my God.
ili niweze kukubaliana na wewe Mungu wangu.
As you begin to do these things, I shall be able to understand you.
Ninavyoanza kufanya hivi,
I shall be able to understand your language.
niwe na uwezo wa kuelewa, niweze kuelewa lugha yako,
I shall be able to understand the way you do things.
niweze kuelewa namna unavyofanya mambo,
Because you are no longer living by carnality.
kwa sababu hauishi tena mwilini, wewe ni wa kiroho.
You are spiritual. The Bible says, those that are led by the Spirit of God are God's children.
Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
How many of you are God's children? How many of you are led by the Spirit of God?
Wangapi ni watoto wa Mungu hapa? Wangapi wenu mnaongozwa na Roho wa Mungu?
How many of you are filled by the Spirit of God?
Wangapi wenu mnajazwa Roho Mtakatifu?
If indeed you are filled by the Spirit of God and you are led by the Spirit of God, you need now to prepare yourself for the new thing that God is going to do in this church.
Kama umejazwa Roho wa Mungu na unaongozwa na Roho wa Mungu, unahitaji sasa kujiandaa kwa ajili ya jambo jipya ambalo Mungu anaenda kufanya katika hili kanisa.
You will never be a problem because you are being led by the Spirit.
Hautokuwa tatizo kwa sababu unaongozwa na Roho.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let me bring out this thing here.
Nitoe hili jambo hapa.
There is yet another yoke, and I will be done.
Kuna nira nyingine afu nitakuwa nimemaliza.
There is yet another yoke that you are going to find in Matthew chapter number 23 and the verses 4 to 5.
Kuna nira nyingine ambayo utakuta kwenye Mathayo 23 na mstari wa 4 mpaka 5.
As you read Matthew chapter number 23, verses 4 to 5, what you're going to understand is this.
Unaposoma Mathayo 23 mstari wa 4 mpaka 5,
We have the Pharisees.
utakachogundua ni kwamba tunao Wafarisayo.
Hallelujah.
Haleluya.
These were senior leaders of religion.
Hawa ni walikuwa ni viongozi wakubwa katika dini, ila walikuwa na tatizo.
And now they had a big problem. They wanted to heap a burden on others, which they themselves were not able to carry.
Walitaka kuwabebesha watu mzigo ambao wao wenyewe walikuwa wabebi.
They wanted to put a yoke on others, which they themselves were not able to carry.
Walitaka kuwekea watu nira ambao wao wenyewe hawezi kubeba.
I want to speak in your life right now that whosoever is trying to put on you their own yoke, they will fail in the mighty name of Jesus.
Nataka nitamke katika maisha yako sasa, ambaye mtu yoyote ambacho anajaribu kuweka kwako nira yao ishindwe katika jina la Yesu.
Anyone who shall try, anyone who shall try to put a yoke, to put a burden over you, because they don't want to see you to progress, they themselves shall suffer setbacks in the name of Jesus.
Mtu yoyote ambaye atajaribu kukuwekea nira, kuweka mzigo juu yako kwa sababu hawataki kukuona unaendelea, wao wenyewe watateseka katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu amekusudia kwa viwango vipya.
Because God has destined you to a higher level. God has elevated you.
Mungu amekuinua, Mungu amekuweka juu.
God has put you higher. God does not want to see you here.
Mungu hataki kuona chini, ila kuna watu wengine ambao wanataka kuona chini, ila Mungu anasema anapoanza kufanya jambo jipya, hilo jambo jipya kitakuinua, hilo jambo jipya kitakuweka juu, hilo jambo jipya kitafanyika jina lako, hilo jambo jipya kitafanya hili kanisa kujulikana hata hapa katika jina la Yesu.
But there are other people who would want to see you down. But now God is saying, as he begins to do a new thing, that new thing shall lift you up. That new thing shall put you up there. That new thing shall make your name known. That new thing shall make this church become known, even here, in the mighty name of Jesus. There are people that are very good to press others down.
Kuna watu ni wazuri sana kuwaleta wengine kuwa chini, kuwashusha wengine.
I want to speak in your life right now.
Nataka nitamke juu ya maisha yako,
Whatever has pressed you down right now, I command it to go in the mighty name of Jesus.
chochote ambacho kimekandamiza chini na kiamuru kiondoke kwa jina la Yesu.
Whatever Oppressed you down, I command it to go in the mighty name of Jesus.
Chochote ambacho kimekuleta chini, ninakiamuru kitoke katika jina la Yesu.
Whatever has oppressed you, I command it to go in the mighty name of Jesus.
Chochote ambacho kimekukandamiza, nakiamuru kiondoke kwa jina la Yesu.
Whatever trouble has brought you down, I command it now to begin to leave in the mighty name of Jesus.
Shida yoyote ambayo imekuleta chini, ninakiamuru kiondoke sasa katika jina la Yesu.
I command to begin to leave in the mighty name of Jesus.
Nakiamuru sasa katika jina la Yesu.
I command to begin to leave in the mighty name of Jesus.
Nakiamuru kiondoke katika jina la Yesu.
Receive your breakthrough.
Pokea mpenyo wako katika jina, pokea mpenyo wako katika jina, pokea mpenyo wako katika jina la Yesu.
Receive your breakthrough. Receive your breakthrough. Prepare yourself for the new thing that God is about to do.
Jiandae kwa ajili ya jambo jipya ambacho Mungu, jiandae kwa ajili ya jambo jipya ambacho Mungu anafanya katika maisha yako.
Prepare yourself for the new thing that God is doing in your life. Prepare yourself for the new thing that God shall do here in the mighty name of Jesus.
Jiandae kwa ajili ya jambo jipya ambacho Mungu atafanya hapa katika jina la Yesu.
No one shall oppress you.
Hakuna atakayekukandamiza.
No one shall oppress you until God does it in your life.
Hakuna atakayekukandamiza mpaka Mungu afanye kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. You know, there are people who are believers quite very well.
Unajua kuna watu ambao ni waamini wazuri tu,
And sometimes you do see they are very, very committed.
na unaona kweli wanajitoa.
But when they go outside there, listen to their language.
Wanapoenda nje wanatuma lugha yao,
They are talking ill about their own brothers and sisters in Christ.
wanabadilisha lugha, wanaanza kuwasema vibaya ndugu zao.
How do you expect the move of God in your life?
Unategemeaje mtembeo wa Mungu katika maisha yako?
Hallelujah. It cannot work.
Haleluya. Haiwezi kufanya kazi.
You are talking ill of a leader.
Unamzungumzia vibaya kiongozi.
How do you expect God to do a new thing in your life?
Unategemea Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako?
Let me speak to you right now.
Acha nitamke sasa.
If you are that kind of a character, the person that you are talking ill about is going to see a new thing done by God, whereas you never see that new thing.
Kama wewe ni aina huyo wa mtu, mtu ambaye unamzungumzia vibaya ataona jambo jipya likitendeka na Mungu, ila wewe hautoona hiyo.
It is a high time you live a godly life.
Ni wakati tuishi maisha yanayompendeza Mungu, ambayo anabariki kila mtu, ambayo anamtukuza Mungu.
You live a life that blesses everyone. You live a life that glorifies God. Then a new thing shall be done for you in the mighty name of Jesus.
Alafu jambo jipya kitafanyika katika maisha yako katika jina la Yesu.
May God do a new thing in your life in the mighty name of Jesus Christ.
Mungu afanye jambo jipya katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us stand right now. Let us stand right now.
Tusimame sasa. Tusimame sasa.
I have these things that will never help you
Nina hivi vitu ambavyo havitokusaidia
in your life.
katika maisha yako.
They will never, never help you in any way.
Havitokusaidia.
As God begins to do a new thing in your life.
Mungu anapoanza kufanya jambo jipya, kuna watu wengine wana tabia
There are some people, they have a tendency of saying, me, I'm very, very educated.
wa kusema mimi nimesoma sana,
God has made me so powerful.
Mungu amenisaidia, nina nguvu sana, nina mali nyingi sana, nina pesa nyingi.
I have a lot of these properties. I have a lot of money. We need those things. And especially you who is the child of God.
Tunahitaji hivyo vitu. Hasa wewe ambaye ni mtoto wa Mungu,
You need to be blessed so abundantly financially by God.
unahitaji kubarikiwa sana kifedha na Mungu.
You need to have many, many properties.
Unahitaji kuwa na nyumba nyingi.
But I want also to say this.
Lakini pia nataka niseme hivi ndivyo Mungu anavyosema.
This is what God is saying. In 2025, as he begins to do a new thing, you don't have to look back.
2025 anapoanza kufanya jambo jipya, hautaki kuangalia nyuma.
Look at what God is about to do.
Angalia Mungu anachotaka kufanya.
When you begin to look back, you become discouraged.
Usiangalie nyuma, utavunjika moyo.
When you begin to look back, you never have hope.
Ukianza kuangalia nyuma, hautakuwa na matumaini.
Your hope is going to die.
Matumaini yako yatakufa.
But I want to encourage you now.
Nataka nikutie moyo sasa.
Look forward.
Angalia mbele.
Look forward to what God is about to do.
Angalia mbele ambacho Mungu anachofanya.
And he has promised to do a new thing.
Na ameahidi kufanya jambo jipya.
There'll be a new wave of anointing in this church.
Kutakuwepo na wimbi jipya ya upako.
There'll be a new flow of anointing in this church. There'll be the new manifestation of God's presence in this church.
Kutakuwepo na udhihirisho mpya wa uwepo wa Mungu.
Because God is saying, I am doing a new thing.
Kwa sababu Mungu anasema ninatenda jambo jipya.
I am doing a new thing.
Ninatenda jambo jipya.
It is not as usual business.
Sio kama kawaida.
I am doing a new thing.
Ninatenda jambo jipya.
It is not as usual business.
Sio biashara kama kawaida.
I am doing a new thing.
Ninatenda jambo jipya.
Bishop, it is not as usual business.
Askofu, sio kama kawaida.
God is doing a new thing through you.
Mungu anatenda jambo jipya kupitia wewe.
God will do a new thing through you.
Mungu anatenda jambo jipya kupitia.
God will do a new thing through that leadership.
Mungu anatenda jambo jipya kupitia wewe. Ili uongozi,
Because God has the purpose. I'm doing a new thing.
wale viongozi ambao Mungu amewakusudia, anatenda jambo jipya.
God is saying, He's doing a new thing.
Mungu anasema anatenda jambo jipya.
He's doing a new thing.
Anatenda jambo jipya.
And that new thing shall be unfolded through your bishop.
Na hilo jambo jipya
Because God has anointed him to do a new thing.
kitafunuliwa kupitia askofu. Kwa sababu Mungu amempaka mafuta kufanya jambo jipya.
You will not see God coming down here and begins to do a new thing.
Hautamwona Mungu anakuja hapa chini anaanza kufanya jambo jipya.
We are all going to run away.
Tu wote tutakimbia.
I've never seen Jesus physically myself.
Sijawahi kumwona Yesu kimwili mwenyewe.
If Jesus comes down from heaven right here, right now, I think all of us are going to run away.
Yesu akija hapa sasa hivi kutoka mbinguni, wote tutakimbia hapa.
But this is what Jesus has done.
Ila Yesu alichokifanya ni hiki.
The Bible says he has given gifts.
Biblia inasema amewapa karama.
He has given gifts.
Amewapa karama.
Some are apostles, some are prophets, some are evangelists, some are pastors, some are teachers.
Wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine ni wainjilisti, wengine ni wachungaji, wengine ni walimu.
For what reason?
Kwa sababu gani?
For the reason of equipping the church of Jesus.
Kwa sababu kuwawezesha kanisa la Yesu.
And he is there to release the grace of equipping the church of Jesus.
Na yeye yupo kuachilia neema ya kuwezesha kanisa la Yesu.
I am here right now releasing the grace to equip you as the church of Jesus, that as the church of Jesus, you begin to move in that power and grace.
Nipo hapa sasa, naachilia neema kukuwezesha kama kanisa la Yesu. Na kama kanisa la Yesu uweza kutembea katika hiyo nguvu na neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us close our eyes right now.
Tufumbe macho yetu sasa.
And as we close our eyes, let us understand God is going to do a new thing.
Na tunapofumba macho yetu tuelewe Mungu anaenda kutenda jambo jipya.
And that new thing that God is going to do is going to do through the established leadership.
Na hilo jambo jipya ambalo Mungu anaenda kufanya kitatendeka kupitia uongozi.
And that's why we have the bishop there.
Na ndio maana tunaye askofu pale.
That's why we have the church leadership.
Na ndio maana tunao uongozi wa kanisa.
And through them, a new thing shall be done.
Na kupitia wao jambo jipya litatendeka.
A new thing shall be introduced.
Jambo jipya litaletwa.
And as it is introduced, you have a responsibility.
Na kitabu kinapotambulishwa una majukumu.
Embrace a new thing that God is doing. Hallelujah.
Haleluya.
You may not understand it.
Unaweza usielewe, unaweza ukaelewa.
You may understand it. But I want to challenge you.
Nataka nikupe changamoto.
Adhere to what God is going to do.
Sikiliza Mungu anachoenda kufanya.
Open your heart and say, God, I am ready for that new thing.
Fungua moyo wako na useme, Mungu, nipo tayari kwa ajili ya hilo jambo jipya.
I don't know it, but God has already started doing it for you.
Sikijui, ila Mungu ameshaanza kufanya
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
As our eyes are closed right now, in the mighty name of Jesus.
Macho yetu yanapofumbwa sasa, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I can see that God has already started doing a new thing in your life.
Naona kwamba Mungu ameshaanza kutenda jambo jipya katika maisha yako.
God has already started doing a new thing here.
Mungu ameshaanza kutenda jambo jipya hapa.
And may the Lord bless you.
Mungu akubariki.
Even as you embrace this new thing.
Na unapopokea hili jambo jipya katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I want to ask you right now to prepare your heart.
Nataka nikuulize sasa, uandae moyo wako.
Prepare your heart and surrender yourself to Jesus.
Uandae moyo wako. Ujiachie kwa Yesu.
And say, Jesus, touch me now.
Na useme, Yesu, niguse sasa.
Make me ready for the new thing you are about to do.
Niandae kwa ajili ya jambo jipya ambalo unachotaka kufanya.
Can we all pray, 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 Father, in the mighty name of Jesus.
Tuanze kuomba, omba, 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 omba. Baba, katika jina la Yesu.
Let us all pray right now, Father, in the mighty name of Jesus.
Wote tuombe, omba, omba, omba katika jina la Yesu.
Dear God, we want to surrender to you.
Hebu Mungu, tunajiachia kwako tunapofungua mioyo yetu.
Even as we open our hearts, I ask that, Lord, may you indeed move and touch each one of us.
Bwana, uguse kila mmoja hapa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Holy Spirit, prepare our hearts.
Roho Mtakatifu, andaa mioyo yetu.
Prepare our hearts.
Andaa mioyo yetu.
Make us ready to receive what you are doing.
Tufanye tuwe tayari. Tuandae kupokea unachokifanya.
Because Almighty God, you have promised to do a new thing.
Wewe Mungu umeahidi kufanya jambo jipya.
Do a new thing in this church.
Fanya jambo jipya katika hili kanisa.
Do a new thing in the lives of these people.
Fanya jambo jipya katika maisha.
Do a new thing in their families.
Fanya jambo jipya katika familia zao.
Do a new thing in their lives.
Fanya jambo jipya katika maisha yao.
Do a new thing in this church. In the mighty name of Jesus.
Fanya jambo jipya katika familia. Katika jina la Yesu.
Do a new thing, oh God.
Fanya jambo jipya Mungu.
In the mighty name of Jesus.
Fanya jambo jipya.
And no one shall stop you, oh God.
Na hakuna atakaye kuzuia Mungu.
God is on the move right now.
Mungu anaenda kutembea sasa.
God is on the move right now.
Mungu anaenda kutembea sasa.
God is on the move right now.
Mungu anaenda kutembea sasa.
It's doing a new thing right now.
Anatenda jambo jipya.
It's doing a new thing right now.
Anatenda jambo jipya juu ya maisha yako.
Right over your life. Right over your life.
Juu ya maisha yako.
Embrace it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Embrace it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Take it in the mighty name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Take it in the mighty name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Take it in the mighty name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Take that new thing.
Pokea kwa jina la Yesu.
Take that new thing.
Pokea hilo jambo jipya.
Take that new thing.
Pokea hilo jambo jipya.
Take that new thing.
Pokea hilo jambo jipya.
Take that new thing.
Pokea hilo jambo jipya katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Oh, dear God, in the name of Jesus, We open our hearts.
Bwana, katika jina la Yesu. Tunafungua mioyo yetu.
We don't know what you want to do, that new thing.
Hatujui unachotaka kufanya, hilo jambo jipya.
But what we know, God, you have made a promise, and you never fail us in any way.
Tunachokijua, Mungu umetoa ahadi na hautashindwa, utatimiza ahadi yako.
You will fulfill your promise. Fulfill it in 2025.
Utatimiza mwaka 2025.
Fulfill it in 2025.
Timiza mwaka 2025.
Your children are tired of moving in circles.
Watoto wako wamechoka kutembea katika maduara, wanazunguka na kuzunguka.
They've been moving round and round. Do a new thing for them.
Fanya jambo jipya.
Do a new thing for them.
Fanya jambo jipya
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Receive that new thing.
Pokea hilo jambo jipya.
Receive that new thing.
Pokea hilo jambo jipya.
Receive that new thing.
Pokea hilo jambo jipya katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Whatever might block it right now, in the mighty name of Jesus, I command it out of your life.
Chochote kitakachozuia sasa katika jina la Yesu, ninakiamuru kitoke maishani, kitoke maishani mwako.
I command it out of your life. I command it out of your life.
Ninaamuru kitoke maishani mwako.
I command it out of your life.
Nakiamuru kitoke maishani mwako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I command it out of your life.
Ninakiamuru kitoke maishani mwako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I command it to catch fire. I command it to catch fire.
Ninakiamuru sasa. Ninakiamuru kwa moto.
I command it to catch fire.
Ninakiamuru kwa moto.
I command it to catch fire.
Ninakiamuru kwa moto.
I command it to catch fire.
Ninakiamuru kwa moto.
I command it to catch fire.
Ninakiamuru kwa moto katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive, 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 receive right now.
Pokea, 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 pokea.
Receive right now.
Pokea sasa.
Receive right now.
Pokea sasa. Pokea sasa katika jina la Yesu.
Receive right now. In the mighty name of Jesus. May the Lord give you breakthrough.
Mungu akupe mpenyo katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. May the Lord give you breakthrough.
Mungu akupe mpenyo katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
That trouble which has been there today, the Lord is speaking.
Hilo shida ambayo imekuwepo leo, Mungu anasema jambo jipya linakuja maishani mwako.
A new thing is coming in your life. A new thing is coming in your life.
Jambo jipya linakuja maishani mwako.
A new experience is coming in your life.
Jambo jipya linakuja maishani mwako.
A new experience is coming in your life.
Jambo jipya linakuja maishani mwako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Remember not the former things. Do away with them.
Usikumbuke mambo ya zamani, achana nayo.
Look at the new thing that God is about to do for you in the name of Jesus.
Pokea jambo jipya Mungu anacho katika jina la Yesu.
Almighty God, I give you all the glory.
Ee Mungu mkuu, ninakupa utukufu, ninakupa heshima, ninakupa sifa katika jina la Yesu.
I give you all the honor. I give you all the praise. In the mighty name of Jesus. Thank you, mighty God, for what right now you have already started doing.
Asante Mungu kwa sababu ya kile umeshaanza kufanya katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Our God and our Father, prepare us, O God.
Mungu wetu na Baba yetu,
Prepare us, O God, for the new thing.
tuandae Mungu kwa ajili ya jambo jipya katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu tunajiachia kwako katika jina la Yesu.
To our Lord we surrender everything. In the mighty name of Jesus Christ. May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May the Lord arise in your life.
Mungu atokee katika maisha yako.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May the Lord arise in your life.
Mungu ainuke katika maisha yako.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May the Lord arise in your life.
Mungu ainuke katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Open your heart, open your heart, open your heart, open your heart.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Makofi bado machache kabisa. Hebu mpe Yesu makofi ya shangwe.
Please clap.
Mbariki Mungu kwa ajili ya siku yetu ya kwanza ambayo imeanza vizuri, imeanza kikamilifu.
Bless God for this first day, which has started very well.
Mpe Yesu makofi tena ya shangwe na vigelegele.
Give God a clap.
Na naomba tuketi katika viti vyetu tafadhali.
And can we please sit on it?
Haleluya. Muda wetu sio rafiki, lakini Mungu ni mwema. Haleluya. My man of God, may God bless you.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Thank you very much. We are very blessed.
Asante sana.
We are very blessed.
Tumebarikiwa sana.
We are very blessed.
Tumebarikiwa sana.
Amen. Sasa ninaomba tu chukua sadaka yako haraka haraka, twende tukambariki Mungu wetu, tuweze kuandaa kwa ajili ya siku yetu ya kesho. Naamini kwamba kesho watu tutawahi vizuri, tuweze kuanza mapema na tukamalize pia mapema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, lihimidiwe jina lako takatifu, Mungu wetu uliye hai. Sifa, utukufu, heshima na shukrani tunakurudisha Baba yetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa ajili ya siku yetu ya kwanza, asante kwa neema kubwa ambayo Bwana ameiachilia, na asante kwa jinsi ambavyo Bwana umemtumia mtumishi wako. Nasi tunatamka ya kwamba Bwana, Tuko tayari, tumeandaa mioyo yetu kwa ajili ya jambo jipya na tunapokea katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Tunasogea mbele zako sasa kwa sadaka hii maalum sana jioni njema leo, siku yetu ya kwanza. E Mungu, tukibariki siku zote sita zilizobaki, kwa maana Bwana unakwenda kujidhihirisha zaidi na zaidi. Kwa utukufu wa jina lako takatifu tunakabidhi haya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi nikulete hapo kwa ajili ya matoleo. Tutatoa hapa chombo hiki na wale kule tutatoa hiki kile pale, ili tuweze kuokoa muda tafadhali. Huku tutoe hiki hapa pale, tupewe kule mbele. Haleluya, karibuni sana na Mungu awabariki. Asante sana.